Yes, Como Stars, mwanamichezo mwenzetu Komasava, mambo vipi? Uko vizuri? Mimi naitwa Nicholas John na hii ni Data Sports. Hakika no bla bla. Karibu tuzungumze namna ambavyo tumeshuhudia draw ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Mataifa manne yamekwenda kutengeneza kundi A, Tanzania kwa maana Young Africans wawakilishi kutoka taifa hilo, lakini Congo ni TP Mazembe kutoka taifa hilo, bila kusahau bwana Sudan Al Hilal Omdurman kutoka hapo wametengeneza pia umoja kwenye kundi hilo, na taifa la mwisho ni Algeria, MC Alger kutoka hapo, na wao wametimiza idadi ya mataifa manne iliyotengeneza kundi A. Ni kundi la namna gani Young Africans wanakwenda kukutana na wapinzani wa aina gani, nafasi yao ikoje kuhakikisha kwamba wanasonga mbele hasa kufika robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika. Tafadhali endelea kuwa nasi sako kwa bako, mimi pamoja naye Geoffrey MWAMNYANYI tutakujuza mengi na mazuri tuliyoyashuhudia na tunayotarajia kuyaona kuelekea kwenye michezo hiyo ambayo inatarajiwa kutimua vumbi tarehe 16 na 17 ya mwezi wa 11. Young Africans mchezo wa kwanza anacheza na Al Hilal Omdurman ya Sudani. Brother Geoffrey MWAMNYANYI, uko vizuri?
Ah, mshukuru Mungu Sisco.
Mambo yanakwenda mujarabu kabisa.
Silalamiki.
Ndio.
Naam.
Bwana, kabla hatujazungumza chochote,
Kwanza umependeza. Leo umekuwa kipekee.
basi mimi nashukuru sana brother.
Karibu.
Unajua leo nimekaa kidrow draw.
Mm. Mm.
Unajua kidrow draw fulani hivi kwa sababu mbona basket nini?
Ki Champions League.
Mpira wa basketball.
Mm. Vinahusiana nini na draw?
Draw inahusisha Simba na Yanga. Ningevaa kawaida ingekuwa rahisi sana kutafsiri kwamba mimi ni Simba au Yanga. Kwa hiyo nikaamua kuzikataa timu zote niwe tofauti ili tutambue mpira.
Ehe. Mhm. Kwani hata ukiwa Simba au Yanga shida ni nini?
Shida wanazengo.
Ah, wewe itendee haki nafsi yako. Kama wewe ni Simba, uwe Simba au uwe Yanga, lakini ubakie kuitendea haki kazi yako, ubaki kwenye weledi.
Nitendee haki?
Basi.
Ndio, lakini nitendee haki pia nafsi yangu.
Itendee haki nafsi yako.
Neno gumu sana hilo. Sawa bro, mimi nataka tutazame sasa kundi A la Young Africans pamoja na TP Mazembe, Al Hilal Omdurman kutoka Sudani, bila kusahau MC Alger kutoka Algeria. Namna ambavyo wamewekwa kwenye kundi moja. Ni kundi la namna gani kwa haraka haraka tukilitazama, na timu hizi zinakwenda kutupa taswira gani kuelekea kwenye michezo yao?
Kwanza ni kundi zuri linalotishia.
Okay. Kundi zuri.
Kundi zuri linalotishia, si kundi gumu kupitiliza.
Okay.
Nafikiri labda inaweza ni kundi la pili kwa ugumu, lakini ni kundi gumu linalotishia.
Yes. Okay.
Nafikiri kwangu kundi gumu ni lile ambalo lina timu kama Wydad, Raja Casablanca, kumradhi,
Wydad, alafu Mamelodi.
Mamelodi na CR Belouizdad kule, nafikiri hao wanaweza wakawezana.
Ndio.
Lakini hili ni kundi ambalo nasema lina mzani fulani hivi ambao unaziona kama timu hizi zote zina lugha inayoweza kuzungumzika kwa kufanana, lakini linatishia kwa sababu hakuna hata timu moja hapo ambayo inasema ina uhakika kumfunga mwenzie kwa 100%.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Ukienda kwenye historia unasema Yanga wanaweza kumfunga TP Mazembe nje ndani kwa sababu ya msimu ule wa mwaka juzi ambao walicheza kwenye hatua ya makundi wakicheza kwenye kombe la shirikisho. Lakini ukienda kwenye performance ya msimu uliomalizika na ukawa unazifuatilia hizi timu, automatically huwezi kuwa na lugha nyepesi namna hiyo kama ambavyo ilitokea kule nyuma.
Yeah. Yes. Ndio. Okay.
Lakini Yanga wenyewe wakitazamwa na hawa wanaume wengine ambao kwenye ile kundi, na wao pia hawa wanaume wengine wanaogopa kasi alionayo Yanga kwenye performance alionayo.
Okay.
Ukumbuke Yanga kwa miaka mingi tangu alipofuzu makundi mwaka 98, ni mwaka jana ndio amefuzu tena kwenye hatua ya makundi kwenye ligi ya mabingwa na kwenda kwenye kutolewa kwenye hatua ya robo finali na Mamelodi Sundowns, tena kwa amna amna ya kudhulumiwa.
Yes. Yeah.
Lakini hebu angalia kutoka kutokucheza kwa mafanikio tangu mwaka 98, miaka zaidi ya 20, leo wakati makundi yanapangwa, Yanga anaangukia kwenye poti namba 2.
Yes.
Akiwa yeye, akiwa na Al Hilal, akiwa pamoja na Raja, akiwa pia na CR Belouizdad kwenye poti hii, poti namba 2 ambayo ilikuwa imewaaccommodate wao.
Poti namba 2. Yes.
Huku kwingine ikawa na vigogo wengine ambao walikuwa ni Ahli, alikuwa Esperance de Tunis, alikuwa Mamelodi Sundowns pamoja na Mazembe.
Alikuwa Mazembe na Mamelodi.
Sasa Mazembe ndio amekwenda kuangukia kwenye poti moja na kwenye kundi moja na Young Africans.
Yes. Na Young Africans.
Na ukichukua kwenye alama za renki ya CAF, maana yake Mazembe inaonekana kuwa pale kwenye top, anafata Young Africans, alafu anafata USM Alger, alafu anafata Hilali, kwa maana ya mpangilio wa kwenye zile renki zao.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini ukienda kwenye kasi ya ukuaji wa performance, timu ambazo ukiziangalia hapa sasa hivi zinaweza kukutishia kwa sehemu kubwa, unasema Yanga huwezi ukaondoa kwa sababu kasi yao ya kufanikiwa kwenye michuano ya kimataifa imekuwa ni kubwa sana ukilinganisha na wengine.
Ni kubwa sana, okay. Ndio.
Yaani Yanga huwezi kufananisha na Belouizdad. Belouizdad amekaa kwenye michuano ya kimataifa kwenye ngazi ya kwenye michuano ya CAF kwa muda mrefu kuliko Young Africans.
Yes. Kuliko Young Africans.
Amefika robo finali kadhaa, amekuwa hatoki kwenye hatua ya makundi kirahisi, lakini Yanga amekuja tu misimu yake miwili, msimu wa mwaka juzi finali ya shirikisho, baada ya hapo amekuja kucheza tena, amekuja kucheza robo finali ya ligi ya mabingwa kwa maana msimu mwaka jana.
Yeah. Yeah. Yes.
Hiyo ndio misimu ambayo imempandisha Yanga kwa haraka. Kwa hiyo tafsiri ya timu ambayo inakuwa kwa spidi kwenye performance, Yanga ni mojawapo. Na ndio maana hata kwa mfano ungeniuliza mimi kwenye ile poti namba 1 ambayo ilikuwa na wale vigogo, ungeuliza pengine na wangetamani wasikutane na nane kwenye poti namba 2, nafikiri wangetaja timu mbili.
Okay. Yes.
Wangewataja Young Africans ambao walikuwa wamekuja kwa spidi kubwa, lakini vile vile wangewataja Pyramid ambao na wao pia walikuwa kwenye poti namba 2 na wamekuja kwa spidi kubwa, kwa sababu Pyramid pia kwenye miaka mingi huko hawakuwepo.
Ndio. Kubwa. Yes.
Wamekuja kuchallenge ligi yao ya ndani ya Misri, wameenda kumtawanya kati ya Ahly na Zamalek, wakakaa hapo katikati, na sasa hivi wanavyozungumza ni timu ambayo performance yake, kasi yake ya kufanya vizuri ni kubwa zaidi.
Na Zamalek. Ni kubwa, yeah.
Kwa hiyo CR Belouizdad wangesema wao tunaenda nao wala hakuna tatizo lolote.
Yeah.
Lakini Yanga pamoja na Pyramid ndio imekuwa labda inaweza kusema ndio tishio kwenye poti namba 1. Sasa Mazembe ambaye miaka mitatu minne nyuma alikuwa yupo kwenye anguko la performance yake, misimu hii miwili baada ya ule msimu mwaka juzi kutolewa na Young Africans, maana kupigwa nje ndani, msimu huo mwaka jana wameboresha timu yao na sasa hivi wako kwenye transition ya kuanza kurejea kwenye ubora wao, na ndio maana unaona mafanikio ya msimu wa mwaka juzi au hali ya kucheza mwaka juzi na ilichotokea mwaka jana ndio kimemfanya aende tena kwenye poti namba ngapi?
Okay. Yes. Ubora wao.
Poti namba 1.
Namba 1.
Na kukumbusha, Mazembe hawa ni moja kati ya timu ambazo zimefanikiwa kwenye mpira wa Afrika.
Yes.
Vikombe vitano kwenye kabati lao kwenye michuano ya Afrika, ukiwachilia mbali Ahly ambao ndio wabingwa wa kihistoria mara 11 kwenye michuano hii ya CAF.
Yes.
Lakini ukiangalia katikati kuna Esperance de Tunis pamoja na Wydad, wote wako hapo hapo katikati.
Yeah.
Kundi amini kwenye poti ya kwanza aliyekuwa mnyonge ni mmoja tu ambaye alikuwa ni Mamelodi ambaye alikuwa na ubingwa mara hii mara moja peke yake.
Moja.
So ukiangalia kundi lilivyo, ukachukua mfano USM Alger, mabingwa kwa msimu uliomalizika, wakicheza michezo 30 lakini wakishinda michezo 19 peke yake na wakipoteza mchezo mmoja peke yake.
Yes. Yeah. Ndio. Moja. Yeah.
Wakisare michezo 8. Hii ni picture ya kukuonyesha kwamba kuna kazi ilikuwa inafanyika kwenye ligi yao. Na ukichukua performance ya msimu huu, kwa sababu hajacheza michezo mingi, hata mitatu haijafika, tafsiri yake inaweza kupa wewe wrong assessment ya timu yao, ubora wao umekuwaje.
Ndio.
Lakini kuwa bingwa wa Algeria hiko sio kitu kidogo.
Kidogo, ni kweli.
Tafsiri yake ni kwamba wana timu ya ushindani ambayo Yanga wanapaswa kuwa makini na hiyo nguvu ya ushindani ambayo wanayo.
Ndio.
Lakini kingine, ukienda kwa TP Mazembe, sasa hivi anayeongoza ligi ni Lubumbashi Sports ambaye kimsingi msimu uliopita ndo alimaliza wa mwisho kwenye msimamo wao, na kwa sababu amecheza mchezo mmoja mmoja, basi haikupi picha pia kujua kwamba amekuwa bora kiasi gani.
Yeah. Ndio. Yeah.
So tafsiri ya Mazembe bado kuwa yeye ni bingwa wa msimu uliomalizika imebakia pale kwamba Mazembe ni wakubwa kuliko hizi timu zote walizocheza nazo. Lakini ukienda kwa Al Ahly, Al Hilal Omdurman, hawa ndio ambao wana kitu cha pekee yake cha tofauti kwenye hili kundi.
Omdurman ya Sudan. Yes.
Hawa hawajapata kucheza ligi misimu miwili pengine iliyopita, lakini wamekuwa wanahangaika kupeleka timu yao kucheza kwenye ligi zingine, na hivi nafikiri tunavyozungumza wako kwenye ligi ya Mauritania.
Yeah. Mulata, yes.
Kwa hiyo wanacheza huko.
Uliwaona hapo walipocheza na Simba kwenye mchezo wa kirafiki wakatoa sare ya goli 1-1. Ule ni mchezo wa kirafiki, lakini tumewaona kwenye mchezo ya kiushindani jinsi ambavyo wanacheza. Kitu kigumu ambacho nafikiri Yanga wanapaswa kuwa nacho makini ni kwamba Al Hilal Omdurman hawa ni wao ambao waliwatoa msimu wa mwaka juzi kwenye ligi ya mabingwa, wakaangukia kwenye shirikisho na Yanga wakaenda fainali kucheza na USM Alger.
Yeah. Wakaangukia shirikisho. Yes.
Sasa hawa ni ukanda timu ambazo zinafahamiana katika ukubwa wa kiushindani.
Yeah.
Mazembe na Yanga wanafahamiana kwenye ukubwa wa kiushindani. So mimi ukiniuliza kuchukua alama tatu hapa nyumbani kwa mfano kwa USM kwa MC Alger, inawezekana kwa Yanga ikawa ni rahisi zaidi kuliko kuchukua alama tatu kwa Al Hilal Omdurman pamoja na TP Mazembe kwa sababu ya hali ya kufahamiana.
Very sure. Aha. Mazembe.
Yaani mpira wa Afrika una namna yake.
Okay.
Mwingine anaweza kusema kama walikuwa wanafahamiana kwa nini hawakuwafunga msimu ule wa mwaka juzi Mazembe. Mazembe ile ya msimu wa mwaka juzi na Mazembe ya msimu huu uliomalizika ni Mazembe mbili ambazo sasa zimeshatengeneza gap la ubora.
Ndio. Okay.
Vivyo hivyo kwa Yanga Africa wametengeneza kwenye level ya tofauti ya ubora, lakini Yanga wame maintain consistency yao ya ubora. Mazembe wameongeza kile ambacho walikuwa wamepungua.
Yeah. Ndio.
So huwezi ukachukua picha ya msimu wa mwaka juzi ukaileta mwaka huu, inaweza kukufelisha kwenye assessment ya kuwatazama. Wanaweza kuamudu, yani Yanga wanaweza wakawamudu Mazembe, wanaweza wakawamudu Al Hilal Omdurman, lakini wanapaswa kuwa makini kwa sababu ya hali ya kufahamiana, kwa sababu wamekutana mara kadhaa.
Ndio.
So ukiliangalia kundi liko very tricky, ni kundi fulani hivi zuri, lakini linatishia.
Bana Geoffrey MWAMNYANYI anatuambia ni kundi fulani hivi zuri sana kwa kulitazama kwa aina ya timu ambazo zimepangwa kwenye kundi A. Ubora, historia ya hizo timu ni vitu vya kufurahisha mno, lakini kundi hilo lina ugumu ndani yake. Watu huenda wakawa na matumaini, lakini matumaini hayo yatatimia kwa asilimia ngapi? Brother Geoffrey MWAMNYANYI, matumaini ambayo nimezungumza hapa ni kwa Young Africans.
Naam.
Baada ya kupangwa na hizi timu tumeona wakiwa wanafurahia sana. Mimi nilifuatilia kupitia Azam Media na tulikuwa tunapata shots za Young Africans wakiwa wameketi makao makuu wakifuatilia hii draw moja kwa moja.
Naam.
Baada ya kusikia TP Mazembe, Andrew Mtine ni miongoni mwa watu ambao waliruka mno na meno yote yakaonekana, kama vile kuna matumaini makubwa yamebebwa hivi kwenye sura ya Andrew Mtine.
Naam. Kuna mambo mawili. Inawezekana wamefurahia kwa sababu wanaona wanawamudu, lakini inawezekana pia ni psychological language, lugha ya kisaikolojia kuweza kuwa threat wapinzani kwamba nyinyi ni wa kwetu, tunawamudu wakati wowote.
Ndio. Ndio.
Hayo yanaweza kudhihirika na kuthibitika timu hizi zitakapokutana.
Yes. Okay.
Narudia tena, hayo watu wameruka, utajua kwamba waliruka kwa sababu wanawamudu au waliruka kwa sababu ya just psychological torturing, ile hali tu ya kuwa threat kisaikolojia ili kuwaonyesha kwamba sisi tunawamudu, mkija huku tunawamaliza.
Yes.
Hiyo ndio ambayo inaweza kutokea. Lakini kwa Andrew Mtine kuna historia nyingine tofauti.
Ndio.
Andrew Mtine amefanya kazi na TP Englebert Mazembe.
TP Mazembe.
Kwa hiyo anawafahamu nje ndani jinsi gani ambavyo wamekuwa wana operate, sababu yeye amekaa kwenye management ya TP Englebert Mazembe.
Ya, ni kweli. Ndani. Yes. Okay.
Lakini vile vile Andrew Mtine ana uzoefu kwenye michuano ya CAF kwa upana mkubwa. So inaweza ikawa ni Andrew Mtine akawa ni mlango mzuri wa kuingia Lubumbashi na kutoka Lubumbashi kwa Young Africans kwa sababu anaijua kinagaubaga.
Ndio.
Inawezekana nyakati hizo ambazo walikuwepo anajua vilivyopo kwa wakati huo, lakini pia hujui pia Mazembe wameamua kubadilisha nini kwa wakati ambao Andrew Mtine hayupo.
Yeah.
Lakini kwa ujumla wake haitofanana na kama unakutana timu ambayo hujawajua na haujui vitu vyao wanavifanyaje. Kwa Yanga kuwa na Andrew Mtine alafu unakutana na TP Mazembe ni faida kwa maana ya kwenye structure ya uongozi, namna ya kuingia na logistics.
Yes.
Lakini kwenye pitch haya ambayo watu wanaruka huku nje ni tofauti, kwa sababu pale wanaoenda kukutana wale wanaume ni watu ambao wanatakiwa kila mtu aonyeshe uwezo wake.
Yeah.
Inawezekana ameruka Andrew Mtine, lakini ukimuuliza Gamondi anaweza akakupa jibu jingine tofauti kabisa.
Tofauti. Yes.
Yaani Gamondi hataangalia kuruka kwa Mtine kwa sababu anawafahamu TP Mazembe kwenye engo ya historia.
Ndio.
Yeye atakachoenda kuangalia, ataangalia tactical strength ya TP Mazembe kwa sasa hivi.
Okay.
Yeye kama mwalimu na timu yake anaweza kuimatch vipi na akaweza kuibiti, akaweza kuishinda. Hiyo ndio ambayo nafikiri Gamondi anaweza kaliangalia.
Okay.
Kwa hiyo Sisi wale ambao walikuwa wanaangalia, sisi washabiki, sisi wapenzi wa Yanga, sisi wa Tanzania, sisi ile nazungumza ile hali ya ujumla watu wenye timu walikuwa wanaiangalia, wanaweza kawa wanaruka kwa sababu ya taifa ambalo timu imetajwa wanacheza nayo imetokea.
Yeah.
Wanaweza kawa wanaruka kwa sababu ya kuifahamu hiyo timu, lakini mwalimu anayefundisha timu hataangalia kwenye engo la hisia, ataangalia kwenye engo la uhalisia.
Yes. Yeah.
Lengo la uhalisia ataangalia kwenye tactical strength, tactical weakness alizonazo yeye pamoja na alizonazo wapinzani.
Wapinzani wake.
Hapo ndipo ambapo analysis yake itajikita. Sasa ukishaenda kwenye hilo eneo, haihusiani tena nani alifanya kazi wapi, inahusiana na una vitendea kazi vya namna gani ambavyo baada ya management kufanya kazi zao, hivi vitendea kazi vinaweza vikaingia uwanjani na vikaonyesha ubora na ukapata matokeo. Tumeona timu kadhaa, unaweza ukawa unafahamu kabisa kwamba Cisco anafanya kazi Data Sport, lakini tukisema MWAMNYANYI amefanya kazi na Cisco Data Sport, nikisema nakukaribisha nyumbani kwangu, hata kama wewe tumefanya kazi na mimi, lakini kuna vitu nikikwambia nyumbani kwangu njoo, unaweza kana huvijui.
Yeah. Yes.
Haijalishi tumefanya kazi pamoja kwa kiwango gani.
Pamoja.
So kuna namna ambavyo inawaboost kisaikolojia kuona tumepangwa na timu ambazo tunazifahamu, lakini na wao pia ambao wamechekelewa, na wao inawezekana wamechekelewa kwa sababu wanajua wanaenda kukutana na timu wanafanyaje, wanaifahamu.
Okay. Ndio. Wanaifahamu.
Sasa hofu ya kucheka au kuchekwa inategemea na uimara wa timu yako. Kama timu yako ni imara zaidi, utacheka vizuri zaidi. Kama timu yako ina weakness, utacheka kwa mashaka. Sasa kwa sababu Yanga wameonekana wanaruka, maana wamecheka kwa furaha zaidi, kwa sababu wanaamini ubora wa Young Africans unaweza ukawashinda wapinzani wao, na mmoja wapo ni TP Mazembe, na limethibitika msimu wa mwaka juzi baada ya kuwapiga nje ndani kwenye shirikisho.
Mazembe.
Lakini msimu huu Mazembe ni nyingine, mashindano ni mengine, na Yanga wanaweza wakafurahia hivyo kwa sababu wanawamudu kwenye nguvu ya takwimu na historia.
Yes.
Lakini kwa mwalimu nafikiri hawezi kuangalia kwenye hiyo hisia ya furaha kwa kiwango hicho, atakuwa anaangalia kwenye engo ya kiuwezo. Akiwa anaona anawaweza, basi kwa kazi yake itakuwa ni rahisi.
Ndio. Bwana, ukitazama vigogo kwenye ili kundi, vigogo wote wanne ambao wamepangwa kundi A, Geoffrey MWAMNYANYI, ukizitazama hizi timu kinaga ubaga, unaziona timu gani mbili zinaweza zikajipapatua na kutinga robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika 2024-25?
Mimi natoa nafasi kwa USM Alger, I mean MC Alger, na natoa nafasi kwa Young Africans na MC Alger.
Yes. Young Africans, MC Alger. Tunaweka nukta hapo, tutakuja kuwatazama wapinzani wengine wa Yanga kwa nyakati nyingine.
Karibu.
Ndio. Bana, endelea kufurahia maisha ya Bati Quality, kwa maana ni kampuni bora kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote za migongo mipana, migongo midogo, mfano wa kigae na zile zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake pia ni ya muda mrefu bwana, miaka 10 ya uangalizi. Nunua bati wewe aje kutamba nayo kijana wako. Lakini taarifa njema ni kwamba zinapatikana za migongo mipana, migongo midogo, mfano wa kigai na zile zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa bei bora mno. Huenda una hardware yako kubwa mno na unahitaji bati, basi fika kiwandani tukuuzie na wewe ukauzie wateja wako kwa gharama nafuu. Lakini mteja yeyote yule wa jumla na rejareja tutamsafirishia bure popote pale ndani ardhi ya Tanzania. Jina langu naitwa Nicholas John. Geoffrey MWAMNYANYI amezungumza mengi na mazuri. Brown James yuko nyuma ya kamera. Hakika mambo yamekwenda vizuri kweli kweli. Wailalika maasalam.